Naam, ni mara nyingine tena nikiwa na mzee wangu Mzee Ngenje hapa, mchambuzi na mkongwe wa hizi kazi za michezo na burudani. Lakini leo tutazungumza naye vitu tofauti kabisa. Leo tutazungumza kuhusiana na Ally Kamwe. Kuna tetesi tumezisikia hapa juzi kuhusiana na kesi, kuhusiana na neno sanda limezua gumzo kubwa sana nchini kwetu. Habari yako kaka?
Salama, vipi kaka?
Safi. Bwana Mzee Ngenje, tumesikia utani utani unazua balaa, utani utani unaweza ukamgharimu mtu. Hili na wewe umelisikia labda kuhusiana na jezi Sunderland kumshtaki Ally Kamwe kuhusiana na utani wa neno sanda.
Sasa neno sanda hiyo mimesikia, lakini naweza nikasema katika taasisi ya mpira ni moja tu ya mbinu ya kutaka kuzofisha timu nyingine, lakini vitu ni vitu vya kawaida sana. Na kama huyu Sunderland kama atakuwa akiwa yuko serious katika hili, basi atakuwa kapotea sana,
Hela nyingi, bilioni 3.
licha hata kama itakuwa 10,000 imestoi binafsi. Kwa sababu gani? Kwanza neno sanda ndio uhalisia,
Ndio uhalisia.
uhalisia wa kampuni yake ile. Yeye mwenyewe kwanza anaitwa Sanda, yeye mwenyewe anaitwa Sanda, sio Sunderland.
Bwana. Sanda.
Hata ile mikataba ukiangalia ile kampuni yake pale,
Ndio.
kama akibisha sasa sasa kapekua mikataba ya ile kampuni yake kwamba kutakuwa neno Sunderland.
Ndio.
Baada ya kwenda Simba Sports kuomba tenda ya jezi na kumpa, ndio akamshauri bwana, kutokana na hii neno Sanda na itakaa kwenye mfumo wa jezi yetu, hii ni hatari, malizia neno Sunderland.
Ndio.
Ndio kukaa kwenye panchi ya jezi ya Simba neno Sunderland. Haya, kama ni Sunderland ndio jina lake, kwa nini atoe jezi zimeandikwa Sanda? Maanake serikali ilikuwa inatafuta kampuni ya Sunderland Tanzania iko wapi? Yaani yule mwenye quality yake, mwenye kampuni yake aliyosajili kampuni neno Sunderland Tanzania hakuna, ila neno Sanda ipo na yeye ndio mwenyewe.
Oh.
Kwa hiyo vitu ni vitu vya kawaida, na wala hizi ni media tu, nazungumza sio kesi hiki. Hamna kitu cha kesi, hamna kitu chochote pale.
Bwana.
Hamna kesi, hamna kesi. Usiogope mtu.
Kwa ni romance tu.
Ni lomasi tu hizo ambazo watu wengine waingize taruki kwenye mitaa. Umeelewa? Kutoka neno Sanda kwenda kwenye Sunderland. Na huyu mwenye Sunderland anasema namshtaki kwa kuzungumza neno Sanda. Kwa nini andike kwenye jezi neno Sanda?
Kwa naomba Ally Kamwe asiwe na wasiwasi.
Aondoe hofu. Aondoe hofu. Tena ikiwezekana hata mimi nitafute. Moja nitamsaidia kwa wakili wa jambo hilo. Sababu vitu viko hadharani.
Ndio.
Tuingie tu kwenye panchi ya ile kampuni yake aliyotengenezea ile jezi zenyewe za Simba, jezi za Simba hizi.
Ndio.
Ile kampuni inaitwaje? Hamna neno Sunderland.
No.
Yaani tafsiri yule mwenye kampuni, kwanza kampuni ya kifamilia moja, lakini la pili ufunguzi wa kampuni. Sawa, zile certificate za usajili kwamba sasa tunafungua au inasajiliwa kiserikali, sio Sunderland. Sanda
Ndio jina lake.
ndiyo jina lake, na hili ni jina la mtu na ndiyo mwenye mmiliki wa kampuni. Sijui umeelewa? Yaani kama unavyoona neno Azam,
Ndio.
Si kampuni group ile, kwa sababu ni ya group, lakini mwenye jina lake hajatumia sasa kuweka jina lake mwenyewe ndio la kampuni.
Ndio. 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 Saidi. Ndio.
Yaani ameenda na ile kitu group.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Yule ni yeye mwenyewe. Sijui umeelewa?
Ndio.
Na ili kutoka kwenye Sanda kwenda kwenye Sunderland, viongozi wa Simba walimuelewesha kwamba bwana we, kwa sababu hii ni masuala ya kivalio cha michezo, wewe kampuni yako neno Sanda na serikali itahitaji kodi.
Ndio.
Sasa serikali unapopeleka kodi kwa neno la Sunderland ndio itakuwa sawa sawa sisi kwetu wana sports kupitia klabu yetu ya Simba, sababu Simba ndio imetokea kwenye neno Sunderland, sawa.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini wewe upo kwenye mkato wa neno Sanda, sio Sunderland.
No.
Sasa kurudi hata kutoa neno Sunderland, kuifuata kampuni kwenda kuishika na kutaka kuifungia, ndio akatoa jezi uhalisia sasa neno Sanda au hakuna, hamna jezi hizo.
Ndio. Zipo.
Sasa nalalamika nini? Na hiyo ndio uhalisia wake wa certificate. Kwa ndugu zangu, hivi ni vitu vya kawaida. Ndio mipira yetu Tanzania na ndio vilabu vyetu Tanzania.
Kwa unamaanisha Mzee Ngenje kama kesi inakuwa mahakamani, weupe mnashinda.
Tena nyeupe.
Na wewe unajitokeza kwamba wewe mstari wa mbele, wewe ndo wakili wa Ally Kamwe.
Yaani Kamwe kama ataiona hii aondoe hofu.
Ndio.
Andoe hofu na akutafute.
Tena nitafute aondoe fasema basi njoo nisaidie hii kesi, mimi naibeba mimi. Mimi naibeba nyeupe hii sio kesi hiyo.
Lakini mawakili mnakuwa na gharama kubwa sana, unaombiaje kama kwa kesi?
Milioni 3 za nini? Mawakili wa nini? Mimi mwenyewe tunatosha.
Ndio maana nasemaje, inawezekana kumsaidia kwako utamwambia bwana niandalie milioni 10 nikusaidie hii. Mawakili manake wanakuwa na gharama kubwa sana mawakili. Sasa wewe unamwambiaje kwa hii kesi? Unakwenda kweupe kumsaidia kama kumsaidia kwa sababu una uhakika wa kushinda au inakuwaje?
Yaani ni kweupe na sidhani kama tenda mara mbili hiyo. Hii akaunti mbili haiwezi kwenda hii kesi. Sio kesi, huu ni ushamba tu wa Kitanzania hapa. Kuchukua chukua vitu ambavyo ajabu ajabu.
No.
Sababu tunapozungumzia mpira tuongelee uhalisia wa mpira, lakini mnapoingia kwenye management ya kimpira kuwa kama ni sehemu ya wahisani au wabunifu wa jezi, basi nendeni na ukwalite wenu, usiache. Kama ataona neno sanda kama kashfa, kwa sababu hii ipo kama kitu cha kashfa fulani katika bara la Afrika. Sasa basi mbadilishe mtu, mnafishe mtu, kuweni kwenye grupu ili tumie jina la huyo mtu mwingine, lakini uhalisia utabaki kwamba wanasimba viongozi ndio walioshauri kwamba hatuwezi kutumia neno sanda, tunakwenda na Sandaland, uhalisia wa klabu yetu.
Sanda
Lakini yule mwenye kampuni aliyotengeneza zile jezi, kampuni yake ile imesajiliwa kwa jina la Sanda, mmiliki wa ile kampuni.
ndio. Ndio.
Na ndio maana kutoka kwenye Sandaland kodi, shirika la mapato Tanzania TRA kwenda kufuatilia kodi zao, wanasema hakuna kampuni Tanzania inayoitwa Sandaland, kampuni hii batili, ikataka kufungiwa, ndio akaomba radhi na faini juu, akaweka uhalisia wa neno la Sanda,
Na ndio jina lake. Ndio. Ndio. Inaitwa Sandaland. Ila Sanda tunaiona. Ndio. No.
jina lake na mmiliki wa ile kampuni. Sasa vitu hivi unataka yani viko wazi,
Ushahidi huo unao kabisa.
utabaki tu, yani utabaki kuwa kwenye mazingira ya usii. Tunasema kwamba ndio nasema miaka yote kwamba 90% sisi wa Tanzania tunapenda kuleta usiasa, si usiasa au si niseme ushamba fulani hivi. Kwa nini kwani unaposema kwamba ndio kampuni yangu nimesajili kwa jina la Sanda, kuna ubaya gani? Na wewe ndio jina lako hilo.
Na jina zito.
Ukoo wake wote yeye anaitwa Sanda, kwenye ukoo wake yeye ndio jina lake.
Lakini kiuhalisia hilo jina zito hilo.
Uzito wa nini? Jina la Sanda ni nguo tu zile ambazo za kawaida. Kwani Sanda si nguo?
Ndio.
Sasa tena sio, yani hili jina limekaa kama kiubantu ubantu, yani kwamba kwamba ni kitu hatari sana.
Bantu bantu wewe.
Sio hatari. Sanda ni nguo, sanda ni jina.
No.
Sasa kwa nini unaenda kusema kwa timu na kushtaki, umekashifu kusema neno la sanda? Si ndio jezi yako ilizoandikwa? Na wewe si ndio memba wa jezi ndani ya Simba Sports?
Ulichokiandika ndicho kinachosomwa.
Na ulichokiandika si ndio? Sasa unalalamika nini?
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu simple hivyo. Kama nitafute tu ndugu yangu.
Bwana Mzee Ngenje anasema kamwe amtafute kweupe, mchana kweupe atamsaidia na hakuna kitakacho haribika.
Tena kwa upe.
Hii ni Nyavuni TV for more update. Mimi ni Heri Mpinga Shari, lakini nyuma kamera yuko ndugu yangu kabisa Oswald. Asante.